Jubilee chini ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kinatarajiwa kuwa na kongamano la kitaifa hapo kesho. Hii ni licha ya upande unaoongozwa na Kanini Kega kupuuzilia mbali uwepo wa kongamano hilo. Brian Amwai anaangazia changamoto na mzozo uliopo kati ya chama hicho katika utathmini aliyotuandalia.
Kiongozi wa Jubilee Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa mkutano wa wajumbe wa Jubilee utaendelea Jumatatu Mei tarehe 22. Uhuru hata hivyo alibadilisha eneo la mkutano huo kutoka ukumbi wa Bomas mpaka Ngong Racecourse Nairobi. Hii ni baada ya usimamizi wa Bomas kumfungia nje Uhuru Kenyatta, huku ikiarifiwa hakuna nafasi ya kufanya mkutano huo. Katika taarifa, Uhuru alisema kuwa taarifa hii hapa inatangaza kwamba eneo la Jubilee NDC limehamishwa hadi Ngong Racecourse Nairobi. Maelezo mengine yote yanabaki kama ilivyotangazwa tarehe 29 Aprili. Mirengo miwili imeibuka ndani ya chama cha Jubilee. Mrengo mmoja ni wa Kanini Kega na Sabina Chege, huku wa pili ukiwa ni Jeremiah Kioni na wandani wake. Kanini awali aliwahi kusema kuwa mkutano huo wa NDC umeahirishwa. Alisema hatua hiyo ilikuwa uamuzi wa kamati ya kutatua migogoro ndani ya chama IDRC. Mnamo Jumatano, usimamizi wa Bomas uliarifu chama hicho kwamba ukumbi huo hautapatikana Jumatatu kwa mkutano ulioitishwa na kiongozi wake aliyepigwa vita Uhuru Kenyatta kwa kuwa umefungwa ili kufanyiwa ukarabati. Barua ya Bomas kwa chama hicho ilizua wasiwasi wa kutofanyika kwa mkutano huo kwa kuwa maandalizi yalikuwa yamekamilika na ilani kutolewa kwa wajumbe wa matawi yote. Hata hivyo, Murathe aliondolewa wajumbe wasiwasi akisema kwamba chama hicho kitatafuta ukumbi mwingine wa kufanyia mkutano kabla ya Jumatatu. Mkutano huo uliitishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika juhudi za kurejesha utulivu katika chama alichotumia kutawala mzozo wa uongozi ulipoibuka. Sabina Chege ametwikwa wadhifa wa kaimu kiongozi wa chama na mrengo wake umejitenga na mkutano ulioitishwa na Uhuru, jaribio ambalo mrengo wa Kioni umepuuza. Siku ya Alhamisi wiki jana, tawi la Nakuru la chama hicho liliunga Uhuru na mrengo wake na kusisitiza kuwa litahudhuria mkutano maalum wa kitaifa wa wajumbe Jumatatu ijayo. Likiongozwa na mwenyekiti wake Joseph Gichuru na aliyekuwa mwenyekiti James Karimi na aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Nakuru Joel Kairu, wanasiasa hao waliunga NDC hiyo wakisema itarejesha utulivu katika chama hicho. Brian Amwai, Look Up TV.
Na baada ya taarifa yake Brian Amwai.